Hatimaye mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama amewaaga rasmi waajiri wake wa zamani Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa pia ni kiashiria kwamba sasa anakwenda kuanza maisha mapya ya soka hapa nchini akiwa kwa watani wa jadi wa Simba ambao ni Yanga. Katika kuaga kwake, Chama amewashukuru wana Simba kwa nafasi waliompa katika kipindi chote cha kuwatumikia na wakafanya mambo mengi mazuri. Sasa ikumbukwe Chama alianza kuichezea Simba msimu wa 2018, msimu wa 2019. Katika msimu huu Chama alicheza mechi 21 katika msimu ambao mechi zilikuwa 38. Timu zilipaswa kucheza dakika 3420. Yeye akacheza kwa dakika 1582 kati ya dakika 3420 zitokanazo na mechi 38 za msimu wa ligi kwa msimu 2018 2019, ambayo ukiweka katika kiwango cha asilimia cha uvujaji jasho dakika 1582 katika dakika 3420 ukizidisha kwa 100 utagundua aliwajibika kwa asilimia 46 uwanjani kutokana na dakika alizozipata kucheza chini ya walimu wa Simba akiwamo Patrick Aussems. Lakini katika muda huu aliocheza, nini Chama alifanya katika kuleta madhara kwa wapinzani? Yeye akiwa kama kiungo wa ushambuliaji akishirikiana na kina Emmanuel Okwi katika msimu huo, akishirikiana na kina Haruna Niyonzima Fabregas, Mzamiru Yassin kama kawaida na James Kotei katika eneo la kushambulia. Chama alipiga mashuti, tunasema shots, Mashuti, alipiga mashuti 17, kati ya hayo mashuti 9 yalilenga lango. Halafu akafunga mabao 7, akatoa asisti 9, jumla akichangia mabao 16 kwa Simba. Na ikumbukwe katika msimu huu Simba walimaliza wakiwa wamefunga mabao 77. Kwa lugha nyingine, ukiangalia goals involvement, kuhusika kwake katika mabao ya Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huo ni mabao 16, 7 aliyofunga, 9 pasi za mabao, ambayo ukipima kwa mabao yote waliofunga Simba 77 ukazidisha kwa 100 ili kupata kiwango cha ufanisi cha asilimia, utagundua mchango wa Chama kwa msimu huu ulikuwa ni asilimia 21 katika upachikaji mabao kwa Simba. Simba ilikuwa bingwa katika msimu huu. Msimu unaofuatia baada ya msimu huu, maana Chama amekuwa hapo katika misimu 6. Msimu wa unaofuatia wa pili ni 2019 2020. Katika msimu huu Chama alicheza mechi 30. Mechi hizi, idadi hii ni kati ya mechi 38 ambazo msimu huo zilichezwa kwa sababu bado timu zilikuwa 20. Chama alicheza kwa dakika 2021 kati ya dakika 3420 zitokanazo na mechi 38 kama msimu wa nyuma yake, ambayo ukiweka katika asilimia utagundua hapa Chama uvujaji jasho ulikuwa ni asilimia 59. Yes, asilimia 59, sorry, asilimia 59 kwa maana dakika hizo 2021 kati ya dakika 3420. Akafanyaje Chama? Akapiga mashuti shots, akapiga mashuti 37, kati ya hayo mashuti 16 yalilenga lango, halafu Chama akafunga mabao mawili, asisti 10. Kwa lugha nyingine alichangia mabao 12. Katika msimu huu Simba walimaliza ligi wakiwa mabingwa wakiwa wamefunga mabao 78. Sasa ukiangalia sorry, mabao 12 katika mabao 78 ukazidisha kwa 100 ili kupata ufanisi wa mabao kwa Chama, goals involvement kama ilivyotoka kusema, yani kwa maana mabao aliyofunga mwenyewe na assist, utagundua ni mchango wa takriban asilimia 15. Huu ni msimu wa 2019 2020. Lakini msimu unaofuatia watatu kwake ni msimu wa 2020 2021. Katika msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa na timu 18. Kwa hiyo mechi zilikuwa 34. Dakika za msimu mzima kwa kila timu zilikuwa ni dakika 3060 kwa sababu unachukua 34 mara 90. Katika mechi hizo Chama alicheza mechi 28 kati ya mechi 34. Chama akacheza kwa dakika 2119 kati ya dakika 3060 ambazo ukiangalia kiwango cha uvujaji jasho kwa kuchukua dakika 2119 katika dakika 3060 utagundua alivuja jasho kwa asilimia 69 uwanjani alipopata nafasi ya kucheza. Nini akafanya Chama?
Chama katika msimu wa 2021 akapiga mashuti, tunasema shots, mashuti 25. Kati ya haya mashuti 12 yalilenga lango. Chama akafunga mabao 8, Chama akatoa assist 15. Kwa ujumla Chama akachangia mabao 23 kati ya mabao 78 ambayo pia Simba msimu huu waliyafunga na kuwa mabingwa ligi kuu Tanzania bara. Ukiweka katika kiwango cha ufanisi mabao 23 katika 78, Chama alichangia mabao ya Simba goals involvement kwa asilimia 29. Huyu ndiye Clatous Chota Chama katika misimu mitatu ya awali. Je, msimu wa nne? Msimu wa nne ulikuwa ni msimu wa 2021 2022. Katika msimu huu sote tunakumbuka vizuri, ni msimu ambao Chama kuna nyakati alitwaliwa na klabu ya RS Berkane. Kwa hiyo mzunguko wa kwanza Chama kuwepo, alitwaliwa na RS Berkane ya Morocco, ikiwa ni matokeo ya kiwango bora alichokionyesha katika msimu uliotangulia, ambapo alisaidia Simba kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kufika katika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo alitolewa kwa matokeo ya jumla ya 4-3 dhidi ya Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Sasa katika msimu huu matokeo yake, Chama alicheza mechi chache tu. Kwa ujumla alicheza mechi tisa. Mechi tisa ambazo dakika alizotumikia ni dakika 534. Ukiziweka katika kiwango cha uvujaji jasho kwa msimu huu. Msimu huu mechi zilikuwa 30 kwa sababu timu zilikuwa 16 katika ligi kuu Tanzania bara. Yeye kwa dakika hizi, maana yake ukipima katika dakika 2700, yeye akicheza dakika 534, kiwango cha uvujaji jasho kwa mechi hizi 9 kwa dakika 534 ni takriban asilimia 20 tu. Yes. Na nini akafanya? Akapiga mashuti, tunasema shots. Chama alipiga mashuti 8, matano alilenga lango, akafunga mabao 3, hakuwa na assist. Kwa hiyo alichangia mabao 3. Katika msimu huu Simba ilimaliza ikiwa imefunga mabao 41, ilimaliza nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo mabao 3 katika 41 ukiweka katika kiwango cha ufanisi cha mchango wa mabao ya Chama, kwa maana mabao ya kufunga na assist ambazo zilikuwa sifuri kwake msimu huu, ilikuwa ni 7% katika msimu wa 2021-22. Lakini baada ya hapo tuangalie sasa msimu wa tano kwa Chama katika ligi kuu Tanzania bara ambao tunasema ni msimu wa 2022 2023, ambako kama kawaida ligi kuu Tanzania bara ina timu 16 katika msimu wa 2022-23. Mechi zinakuwa 30 kwa kila timu katika ligi kuu miongoni mwa zile timu 16. Sasa Chama katika msimu huu ambao ni wa sita, msimu wa 2000 na amini msimu wa tano, sorry, msimu wa tano wa 2022 2023, Chama alicheza mechi 22 kati ya mechi 30. Dakika alizocheza Chama zilikuwa ni dakika 1883, ambayo ukiweka katika kiwango cha uvujaji jasho kulinganisha na dakika 2700 alizopaswa kucheza, utagundua hapa Chama amecheza kwa 70% ya mechi zote, ya dakika zote 2700. Katika dakika 1883 kati ya dakika 2700 ni kiwango cha uvujaji jasho cha 70%. Nini akafanya? Kama kawaida Chama mashuti, shots. Safari hii akapiga mashuti 35. Halafu kati ya hayo mashuti 17 yakalenga lango, Chama akafunga mabao 4, Chama akatoa pasi saidizi za mabao 14, akichangia mabao 18 kati ya mabao 75 aliyofunga Simba katika msimu huu. Hivyo ukiweka katika kiwango cha ufanisi cha mchango wa mabao, goals involvement, pasi saidizi za mabao na mabao aliyofunga, utagundua 18 kwa 75 zidisha kwa 100, utagundua ni around 24% za mchango wa Chama wa mabao ndani ya Simba. Simba ilimaliza kwa mara nyingine nafasi ya pili kama ilivyokuwa msimu uliotangulia 2021 2022. Na msimu wa sita ndio huu uliomalizika juzi tu hapa, msimu wa 2023 2024. Katika msimu huu Chama amecheza mechi 21. Mechi 21 kati ya mechi 30. Dakika alizocheza Chama ni dakika 1582 kama zile alizozicheza katika msimu wa kwanza wa kuichezea Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2018-19 ni dakika 1582.
Hizi ni kati ya dakika 2700 kwa sababu katika msimu uliomalizika mechi ni 30, timu zipo 16, tunafahamu vizuri. Sasa utaona hapo kiwango cha uvujaji jasho uwanjani ni asilimia 59, kwa sababu utachukua dakika 1582 chini ya 2700 ukizidisha kwa 100. Lakini katika kucheza kwake Chama nini akafanya? Chama akapiga mashuti shots. Safari hii alipiga mashuti 27, kati ya hayo mashuti 17 amelenga lango, Chama akafunga mabao 7, Chama akatoa pasi saidizi za mabao 6 akichangia mabao 13. Msimu huu uliomalizika Simba alimaliza ligi akiwa amefunga mabao 59. Kwa hiyo ukiweka katika kiwango cha ufanisi cha mabao chini ya 59 zidisha kwa 100, utagundua mchango wa Chama ni around asilimia 22 katika upachikaji mabao. Sasa unaweza kuona mwenyewe mchango wa Chama katika ligi kuu kwa misimu yote. Je, Chama kwa mwenendo huu ameshuka, amepanda? Hiyo ni juu yako kwa kuangalia namba kadri nilivyokutajia. Lakini kwa taarifa tu, kwa msimu uliomalizika Chama ndiye tunasema top assist provider ndani ya Simba kwa kutoa assist, yeye ndo namba 1 kwa kutoa assist 6. Hakuna mchezaji mwingine aliyetoa pasi nyingi ndani ya Simba katika ligi kuu Tanzania bara isipokuwa ni yeye. Lakini kwa mabao Chama anashika nafasi ya tatu, kwa sababu kinara wa mabao ndani ya Simba msimu uliomalizika ligi kuu ni Saido Ntibazonkiza alimaliza mabao 11, Jean Baleke mabao 8, halafu Chama mabao 7 katika msimu uliomalizika. Lakini ule msimu 2022-23 Chama zile pasi saidizi za mabao 14 alizotoa ndio nyingi kuliko wachezaji wote katika ligi kuu Tanzania bara, sio tu ndani ya Simba bali ligi nzima. Yeye ndo alikuwa top assist provider katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa tukiangalia vizuri kuanzia msimu huu wa 2018-19 mpaka msimu wa 2023-24 ambapo Chama amehitimisha ajira yake ndani ya Simba, kwa ujumla Chama amecheza mechi 131. Yes, mechi 131 tukiangalia tangu msimu wa 2018-19. Lakini tangu msimu wa 2018-19 tunakumbuka vizuri Simba katika msimu wa 2018-19 ilicheza mechi 38 kwa sababu timu zilikuwa 20. 2019-2020 ilicheza pia mechi 38. 2020-21 timu zilikuwa 18 katika ligi, kwa hiyo ilicheza mechi 34. 2021 2022 Simba ilicheza mechi 30 kwa sababu timu zilikuwa 16. 22 23 mechi 30, timu hizo hizo 16. 23 24 msimu uliomalizika hivi karibuni ni mechi pia 30 kwa sababu timu 16. Tukihesabu ni misimu 6. 1 2 3 4 5 6. Jumla ya mechi hapo nagundua ni mechi 200 kama umejumlisha vizuri. Sasa Chama kucheza mechi 131, unaona kwamba ni mechi 131 kati ya mechi 200 Chama amecheza. Ukizidisha kwa 100 kupata kiwango chake cha ufanisi kwa maana ya kucheza kwa idadi ya mechi, utagundua ni takriban around asilimia 66 ya mechi zote Chama amecheza. Lakini ukipima kwenye dakika mechi 200, maana yake tutagundua ni dakika ngapi? Tunachukua dakika 90 kwa kila mechi moja, zidisha mara mechi 200, utagundua hapa ni dakika 18,000. Yes, lakini Chama amecheza dakika ngapi? Tunakumbuka vizuri 2018-19 dakika alizocheza zilikuwa 1582. Msimu unaofuatia dakika 2021, unaofuatia dakika 2119, unaofuatia dakika 534, halafu msimu wa 2022-23 ni dakika 1883, msimu wa 2023-24 uliomalizika hivi karibuni ni dakika 1582 kama ilivyokuwa msimu wa 2018-19. Jumla Chama amecheza dakika, kama umezijumlisha vizuri ni dakika 9721. Sasa ukichukua hizi dakika 9721 chini ukaweka hizi dakika 18,000 za mechi zote ambazo Simba amecheza, utagundua ukizidisha kwa 100 ufanisi wake kwa dakika kuvuja jasho uwanjani ni around asilimia 54. Huyu ndiye Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka katika kuvuja jasho. Je, kwa ujumla, je, ametoa assist ngapi? Amefunga magoli mangapi? Amepiga mashuti mangapi? Ni kwa sababu takwimu hizo tumeshatoka kuzitaja zote kwa kila msimu, haina haja ya kurudia, isipokuwa tunachokifanya sasa ni kujumlisha tu. Ndio 18 19 mpaka Msimu wa 2023-24 Chama, kama tumejumlisha vizuri idadi ya mashuti aliyokuwa akipiga na mashuti ya kulenga lango, utagundua shots katika mechi zote hizi, mechi 131 alizocheza Chama amepiga mashuti 139, lakini ya kulenga lango, mashuti aliyopiga kulenga lango ni mashuti 76. Ndio mabao aliyofunga, mabao ni mabao 31. Assist tukijumlisha vizuri nilizotoka kuzitaja ni assists 54, yani pasi saidizi za mabao. Kwa hiyo kwa ujumla tutaona amechangia mabao, tunasema goals involvement Chama katika Ligi Kuu Tanzania Bara ndani ya Simba kuanzia msimu 2018 19 mpaka msimu 2023 24, mabao 31, assist 54, maana yake amechangia mabao 85. Lakini Simba kwa misimu yote hiyo sita, jumla ya mabao aliyofunga ni 408 kama ifuatavyo. Msimu 2018 19 Simba walifunga mabao 77, 77, 18 19, 19 20 goli 78, 20 20 20 21, 20 21 mabao pia 78, sorry, 20 21 mabao 78. Halafu msimu wa 21 22 mabao 41, 22 23 Simba alifunga mabao 75, na msimu uliomalizika hivi karibuni, msimu wa 2023 24 Simba amefunga mabao 59. Tukijumlisha utaona hapa kwa ujumla wake ni mabao 408. Chama amechangia mabao 85 katika mabao 408 waliofunga Simba kwa misimu sita aliyoichezea Simba kuanzia msimu 2018 19. Tukijaribu kuzidisha kwa 100 ili tupate kiwango cha ufanisi cha mchango wa mabao wa Chama, utagundua mabao 85 katika mabao 408, mchango wa Chama hapa ni around asilimia 21. Ni kiwango cha juu mno Chama ndani ya Simba. Chama maisha yake Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, vipi kuhusu Ligi ya Mabingwa barani Afrika? Katika Ligi ya Mabingwa Chama mara zote amekuwa katika kiwango bora wakati Simba iking'ara katika misimu hii ya miaka karibuni katika michuano ya CAF na kuifanya hata sasa Simba iwe timu namba 6 kwa ubora barani Afrika, ikizidiwa ubora kwa mujibu wa viwango vya CAF na timu za Al Ahly ya Misri na timu za Esperance de Tunis ya Tunisia, Wydad Casablanca ya Morocco, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na Zamalek ya Misri. Simba ndio timu ya sita kwa ubora miongoni mwa klabu zote barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Sasa ushiriki wake ulikuwaje wakati Chama akiwepo? Msimu wa 2018 19, 18 19 Simba inakumbukwa katika msimu huu ilifika mpaka hatua ya robo fainali, wakatolewa kwa matokeo ya jumla ya 4-1 na TP Mazembe. Katika msimu huo Chama alicheza mechi zote 8, lakini hakuwa anaanza kila mara au kumaliza dakika zote 90 kwa sababu walikuwa wakipokezana katika eneo la ushambuliaji wa pembeni, akiwepo Emmanuel Okwi, walikuwa wakipishana mara kwa mara, lakini upande mwingine alikuwepo Haruna Niyonzima Fabregas. Katika mechi hizi za Ligi ya Mabingwa mpaka wanafika robo fainali, Chama katika msimu huu alifunga goli moja, akatoa asisti moja, akachangia mabao mawili. Lakini Chama katika msimu huu, hapa ndo muhimu nataka kugusia, hakutengeneza nafasi kubwa ya kufunga, tunasema big chances. Big chances katika msimu huu 2018 ambao ndo tutauangalia zaidi, big chances created na Chama, big chances zilikuwa 0. Ndio, huu ni msimu wa 2018 19. Lakini katika msimu wa 2020 2021 ambao sote tunakumbuka Simba walifika tena hatua ya robo fainali na kwenda kutolewa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kwa jumla ya mabao 4-3 kama nilivyotoka kueleza. Chama alifanya vizuri sana katika msimu huu kwa sababu alicheza mechi zote 8 katika msimu wa 2020 2021. Lakini katika msimu huu Chama alifunga mabao matatu, Chama alitoa asisti 2, akachangia mabao 5 kati ya mabao 12 yaliyofungwa na Simba katika msimu huu. Unaona hapo ni mchango wa around asilimia 50, ni chini ya asilimia 50 kidogo. Lakini yote 9 10 ni kwamba kwenye hizi big chances ambazo ndo nazitazama Chama katika msimu huu, nimeamua kutumia hivi kwa sababu maalum nitakuja kueleza ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Chama ali create chance mbili kubwa. Tunaposema big chances created, zilizokuwa created na Chama au mchezaji yoyote, ukisikia big chances alizozitengeneza ni zile nafasi ambazo anempasia Kazi yake saa nyingine ni tap in, yani kutegesha tu mguu ili mpira uingie wavuni. Ni nafasi wazi wazi za kufunga. Sasa Chama alitengeneza mbili, lakini katika msimu huu ambapo Chama alikuwa na wenzake katika eneo la kushambulia kina Hassan Dilunga, Jose Luis Miquissone alikuwa vizuri zaidi katika msimu huo. Alikuwepo Chris Kope Mutshimba Mugalu, alikuwepo Meddie Kagere, alikuwepo John Bocco, alikuwepo Hassan Dilunga, walikuwa vizuri. Matokeo yake hizi nafasi mbili alizotengeneza zote zilitumiwa zikageuzwa kuwa mabao, na aliyezitumia alikuwa ni Jose Luis Miquissone. Pasi mojawapo ilikuwa wakati wanashinda mabao 4-1 dhidi ya AS Vita katika hatua ya makundi, alimpa pasi Jose Luis Miquissone akaweka wavuni. Pasi nyingine alimpa Miquissone ni katika mechi ya marudiano ya hatua ya robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs. Baada ya kufungwa 4-0 Afrika Kusini kwa Mkapa, Simba waliupiga mwingi mno, wakashinda 3-0. Bao mojawapo lilifungwa na Miquissone, pasi kutoka kwa Chama. Of course, Chama naye alifunga katika mechi hiyo. Sasa kwa hiyo zote zilitumiwa. Na ili mchezaji ahesabiwe amepata assist, yani ametengeneza nafasi ya bao, ni lazima anayempigia aitumie hiyo nafasi. Isipotumiwa, maana yake hapa Chama asingekuwa na assist endapo Jose Luis Miquissone asingetumia hizi nafasi kubwa alizomtengenezea mwenzake Miquissone akazitumia katika mechi hizi natoka kuzieleza. Mechi dhidi ya AS Vita, mechi dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa sababu alizitumia, ndio maana Chama ikaonekana ametoa assist mbili katika msimu huu wa 2020-21. Lakini katika msimu wa 2022 2023 ambao Simba walifika tena hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, wakatolewa kwa penati na Wydad Casablanca kama tunakumbuka vizuri. Katika msimu huu kwa mara nyingine tena Chama aling'ara sana. Akacheza mechi zote 8, akakosa dakika moja tu kwa sababu alicheza dakika 719 kati ya dakika 720 kwa timu inayocheza kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali kwa mechi 8. Chama akafunga mabao 4, Chama akatoa asisti moja, akachangia mabao 5 kati ya mabao 11 yaliyofungwa na Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali walipotolewa na Wydad kwa penati baada ya kuishinda Simba 1-0 kwa Mkapa. Kule Mohamed wa tano nchini Morocco, Simba ikafungwa 1-0, sote tunakumbuka vizuri. Lakini vipi kuhusu big chances? Hapa manake tunaona ni around tena around 50% ya mchango wa mabao ya Chama kwa Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 22-23. Big chances. Big chances alizozicreate Chama katika msimu huu, big chances kwa mara nyingine tena Chama alicreate nafasi 4 za kufunga kwa wenzake. Yes, lakini katika nafasi hizi 4 alizotengeneza wenzake walitumia nafasi moja tu. Kwa hiyo nafasi 3 zilipotea bure ambazo pengine angehesabiwa kwamba ame assist. Kwa hiyo assist haziwezi kuhesabiwa kwa sababu nafasi kubwa alizotoa watu wafunge hawakufunga. Wenzake hawa ni nani? Ni Saido Ntibazonkiza, wenzake hawa ni Jean Baleke. Yes, katika msimu huo wa 2022-23, John Bocco na wengineo. Lakini katika msimu sasa huu uliomalizika 2023 2024, huu ndio msimu ambao Chama amemaliza utumishi wake katika klabu ya Simba na hatimaye kutangazwa kwamba ni mchezaji mpya wa Yanga kwa msimu wa 24-25. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Chama kwa mara nyingine tena alicheza mechi zote 8 za kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali, ambayo safari hii wametolewa wote tunakumbuka kwa jumla mabao 3-0 na Al Ahly ya Misri. Kwa Mkapa Simba alifungwa 1-0, kule Misri Simba akafungwa 2-0. Chama akawa miongoni mwa wachezaji ambao wameishia hatua hii na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Chama as an individual, kama mchezaji binafsi, alifanya makubwa ya kutosha. Kwa sababu gani? Mechi hizi 8 yeye alicheza dakika 488. Yes, ni pungufu kwa sababu dakika jumla ni 720, yeye alicheza 488. Lakini katika dakika hizi Chama kafunga bao moja, Chama katoa assist moja, kachangia mabao mawili kati ya mabao 9 waliofunga Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua hiyo robo finali. Lakini Chama katika big chances hapa sasa, big chances, tunasema big chances. Chama katika msimu uliomalizika, Chama ndo kavunja rekodi ya kutengeneza big chances tangu aanze kuichezea Simba msimu 2018-19 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kwa sababu gani? Alitengeneza big chances 5. Kati ya hizi 5 ikatumiwa moja tu na wenzake ambayo ni Saido Ntibazonkiza katika mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy alifunga bao moja kutokana na assist kutoka kwa Chama. Kuanzia hatua ya makundi timu huwa 16 Yes, hatua ya makundi A, B, C, D. Baada ya hapo safari ikaenda mpaka fainali iliyowakutanisha Al Ahly ya Misri na Esperance de Tunis, na Al Ahly wakawa mabingwa. Lakini katika wachezaji wote zaidi ya 300 wa klabu 16, aliyeongoza ni Chama kwa kutengeneza big chances. Mwingine ukiondoa Chama ni Stephane Aziz Ki anaenda kukutana naye Yanga. Hao ndio wachezaji wawili waliotengeneza nafasi kubwa za wenzao kufunga katika michuano iliyomalizika ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ingawa timu zao ziliishia hatua ya robo finali, lakini hao wawili Stephane Aziz Ki pamoja na Chama ndio walikuwa namba moja kwa kutengeneza nafasi kubwa za mabao, wakitengeneza nafasi tano. Aziz Ki walau yeye ana bahati katika nafasi tano alizotengeneza, akiwa amecheza dakika 632, wenzake wakazitumia mbili, tatu ndo hazikutumiwa. Yeye Stephane Aziz Ki kafunga bao moja, assist mbili, lakini Chama tano katengeneza, imetumiwa moja. Wao waliongoza. Ukitaka kujua waliofuatia walikuwa ni nani, waliofuatia katika nafasi ya pili katika ku create big chances, wao walitengeneza nafasi nne. Big chances walitengeneza nne, ambao ni wachezaji gani? Walikuwa ni Ibrahim Keita. Ibrahim Keita yeye ni wa TP Mazembe, naye alitengeneza nafasi nne. Mwingine alikuwa ni Hussein Teka wa Esperance de Tunis. Mwingine ni Lucas Ribeiro, Mbrazili yule wa klabu ya Mamelodi Sundowns. Lucas Ribeiro wa Mamelodi Sundowns naye ni miongoni mwa wale waliotengeneza nafasi nne. Na mwingine alikuwa ni Mohamed Chibi wa Pyramids ya kule Misri, naye ni katika kundi la waliotengeneza nafasi nne, wakiwafuatia Chama na Stephane Aziz Ki katika kutengeneza nafasi kubwa za kufunga. Lakini ukiwataka waliofuatia tena walioshika nafasi ya tatu wako sita, wakiongozwa na Mudathir Abbas wa Yanga. Mudathir Abbas huyu wa Yanga wote tunajua. Lakini mwingine ni Saifdin Bohra wa klabu ya Wydad Casablanca kule Morocco. Wengine ni Ali Malul yeye wa Ahli, naye yupo katika nafasi ya tatu waliotengeneza nafasi kubwa za kufunga kwa wenzao. Lakini mwingine ni Fili Traore huyu ni wa TP Mazembe, Fili Traore. Mwingine ni Rodrigo Rodriguez huyu ni wa Esperance de Tunis. Na mchezaji wa sita katika orodha ya wanaoshika nafasi ya tatu kwa kutengeneza nafasi kubwa zaidi za kufunga ni Marcelo Allende. Marcelo Allende yeye ni wa Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo orodha ya wachezaji nyota walioshiba, kinara ni Chama na Stephane Aziz Ki kwa kutengeneza big chances ili wenzao wafunge. Ingekuwa vipi kama kina Fred Michael Koublan, Jean Baleke wangekuwa wanazitumia hizi nafasi kuanzia hatua ya makundi mpaka hapa tulipo? Ingekuwa vipi akina Pa Omar Jobe wangezitumia hizo nafasi? Ni dhahiri Simba pengine ingeweza kufanya vizuri zaidi na pengine rekodi za Chama zingeimarika zaidi katika eneo la assist. Kwa hiyo hapa sasa ni juu yako ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level kuingia katika mjadala huo. Chama huyu yuko vizuri, yuko vibaya, lakini taarifa tu ni kwamba tarehe 18 mwezi wa 6 Chama alitimiza miaka 33, lakini hii haimaanishi juu ya kiwango, kwa sababu Chama anadhihirisha katika umri huu ndio ambao ametengeneza nafasi kubwa zaidi za kufunga pengine kuliko misimu iliyopita. Lakini kwa msimu wa 2022-2023 Chama alikuwa pia ndiye pasi master ndani ya Simba akipiga pasi 310 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Chama katika msimu wa 22-23 kwenye ligi ya mabingwa ndani ya Simba alikuwa ndiye aliyepiga mashuti mengi zaidi kuliko wachezaji wote akipiga mashuti 14 huku manane yakilenga lango na kufunga yale mabao manne na assist moja. Chama alikuwa ndiye mcheza kazi chafu namba 2 ndani ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika akicheza faulo 17 na kushika nafasi ya pili nyuma ya Saido Ntibazonkiza aliyecheza faulo 19. Zote hizi ni za kimbinu wakati wanafanya high pressing, wakikabia juu chini ya mwalimu Robertinho kuhakikisha Simba haishambulii mashambulizi ya kushtukiza. Ntibazonkiza akawa namba 1 kwa idadi nilotoka kuisema 19, Chama namba 2 faulo 17, namba 3 alikuwa Kibu Dennis Prosper faulo 14, namba 4 alikuwa Kanuti faulo 13, namba 5 Mzamiru Yasini faulo 12. Lakini Chama alikuwa ni mchezaji namba 3 kwa tackling ndani ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2022 2023 kabla ya msimu uliopita.
Kivipi? Namba moja kwa tackling, ambayo ni kuingia uvunguni kuchukua mpira kwa wapinzani bila kusababisha madhara, ikiwa ni kipimo kimojawapo cha utekelezaji wa majukumu ya kiulinzi. Namba moja alikuwa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye yeye alifanya tackling 17. Namba mbili alikuwa Enoch Inonga Baka, yeye alifanya tackling 11. Namba tatu alikuwa Clatous Chota Chama, tackling alizifanya 7, ikidhihirisha kwamba Chama akiwa fit anao uwezo mzuri tu wa kutekeleza pia majukumu ya kiulinzi, pengine tofauti na wengi wanavyofikiri, na ndio maana unamkuta kazi chafu namba mbili, lakini tackling namba tatu. Yes, lakini wakati huo kwenye kushambulia yuko vizuri zaidi. Swala ni kusubiri kwamba je, Chama hayo yote tunayosema ambayo ameonyesha ndani ya Simba na msimu tu uliomalizika atayahamishia ndani ya Yanga kama yalivyo, na hivyo kuwanufaisha wananchi ambao pengine wangali na matarajio makubwa kutoka kwao, wakijua kwamba anaenda kuungana na Stephane Aziz Ki walioongoza wote katika kutengeneza nafasi kubwa za upachikaji mabao. Anaenda kuungana na Peodoh Pacome Zouzoua ambaye ni mchezaji mzuri katika kudribble mpira na kuwafanya wapinzani wawe na wakati mgumu pindi Yanga inaposhambulia. Anaenda kuungana na Maxi Mpia Nzengeli, anaenda kuungana na Clement Mzize Walid, Mudathir Yahya Abbas ambaye katika ku create chances tumeona yupo katika nafasi ya tatu kwa msimu uliomalizika wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ingawa timu yake Yanga ilishia robo finali. Anaungana na Khalid Aucho Doctor ambaye alishasema mara kadhaa anatamani siku moja kucheza na Clatous Chota Chama kwa sababu anamkubali, ni mchezaji ambaye hufanya mpira kuwa rahisi. Je, itakuwaje uwanjani?